Ni moyo wako, sio tattoo, sio ngozi, sio nini. Haya, mimi niona hapa nimeweka hicho, lakini sijachora tattoo. Siwezi kuchora tattoo. Wewe umeona hapa ameandika kutoboa dhambi, sio dhambi, sio. Kwa hiyo tusi mention sana dini kwa sababu sisi watu wa dini.
Umezungumzia swala kubwa la imani. Actually pia Chino umekuwa ukitajwa kama msanii ambaye unazingatia sana dini pale kwenye kusaidia watu. Wewe mwenyewe mara kadhaa baadhi ya speech zako umelisema hilo. Hivi sasa hivi naona tumeongeza fashion, tumetoboa pua hapo. Hii kwenye imani yetu ikoje? Dini yetu inaruhusu tutoboe pua?
Kaka, imani ni wewe. Alafu mimi sijatoboa pua. Wewe jua mimi sijatoboa pua. Hii ni urembo tu umewekwa, ila sijatoboa pua. Ila imani ni wewe mwenyewe. Imani ni wewe na moyo wako. Hata si ukiwa unaenda msikitini, ukiwa unaenda kanisani, ukiwa unaenda wapi, wapi. Siku ukifa unakufa peke yako. Na kile unachokikumbuka kwa Mungu unakipata peke yako. Unachotakiwa wewe kufuata maelekezo tunayopewa na viongozi wetu wa dini na kuviweka moyoni. Imani ni wewe, ni moyo wako. Sio tattoo, sio ngozi, sio nini. Haya, mimi niona hapa nimeweka hicho, lakini sijachora tattoo. Siwezi kuchora tattoo. Unanielewa sio? Kutoboa, wewe umeona hapa ameandika kutoboa dhambi, sio dhambi, sio. Kwa hiyo tusi mention sana dini kwa sababu sisi watu wa dini. Sisi ni waumini, watu wa kusikiliza na kufuata.
Asante.
Basi ngoja wamalize.
Ngoja tumalize.
Yeah.
Kuelekea event yako ya Ifakara itakuwa ni event ya kihistoria na unawapelekea burudani watu wa nyumbani kabisa. Hiyo itakuwa ni siku ya kufurahi maisha ya Chino na muziki wa Chino. Tutegemee watu ambao walihusika kwenye kutengeneza njia ya Chino Wanaman mpaka leo wanasimama watakuwepo kwenye issue ya Ifakara kama akina Mario, akina Daddy Boy, akina Posh.
Hamna atakayekosa kwa sababu hili jambo ni la Chino na hiyo unayohitaji hapa ni familia. Ni familia yangu kubwa sana. Kwa hiyo hamna mtu atakayekosa hiyo siku. Na ndio maana nimeambia wakazi wa Morogoro, Ifakara, Mbingu, Mlimba, Mahenge, tukutane tarehe 28 Ifakara mjini. Kwa pamoja tuweze kufurahia, tuweze kusikiza muziki mzuri. Yeah.
Lakini Chino, nimeona ratiba yako imekuwa kama tight hivi kuelekea kwenye uzinduzi wa EP yako ya Sumu tarehe 28. Unawezaje kumanage?
Naweza kumanage kwa sababu mimi ni mfanyakazi, mimi napiga kazi. Mimi napiga kazi sana. Kwa hiyo napenda kufanya kazi pia. Mwili wangu nimeuweka hivyo. Na mama mnaona sinenepi ila wadogo zangu wananenepa. Na furahi hivyo, mimi nakonda, wenzangu wananenepa, lakini nalitoa jasho kwa ajili ya familia yangu na ndugu zangu wa karibu.
Okay, lakini kuna situation kwamba unakuwa umefanya collab na msanii alafu ukaposti ile nyimbo lakini msanii mwenzako asiposti. Wewe ukiwa kama msanii unachukuliaje?
Kawaida, kwa sababu hata mimi kuna baadhi ya wasanii nimefanya nao ngoma na mimi pia sijaposti. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu. Ni kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea kwa kila mtu. Hata wewe kuna sehemu utachelewa, wenzio wamewahi. Na siku mwenzio akiwahi kwa jambo lako utamlalamikia.
Chino bana, kuna video yako moja niliona mtandaoni, wewe na baby mama mna simu kwa mnaoga ile unafanyaje? Ikazua kweli maneno bwana, huu utamaduni vipi Chino anatolea wapi tena? Una feel vipi hasa kuweka picha zako za mpenzi wako kama vile maungo yanaonekana?
Yule mwenzetu kidogo, tamaduni za wenzetu na sisi huku ni tofauti.
Yeah.
Yeye ni Mwarabu. Kwa hiyo ilitokea tumefeel, tunafurahia, tunaoga, tunafurahi. Maisha mtu ukatazwe kufurahia maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni furaha yangu mimi na yeye. Kwa hiyo wewe huwezi kukuuma kwa sababu sio dadako. Au sio bwana? Sio dadako wala sio bibi wala sio nani, sio ndugu yako.
Au sio?
Kwa hivyo ni vitu vyangu binafsi, na wewe mwenyewe kuna muda unafanya vitu chumbani huko tukiwaona tunaona wewe bwana vipi? Tukuingilie wewe bwana, hebu shuka sasa hivi bwana. Mbona masaa mengi huko juu? Kwa hiyo akupangie.
Kabla. Kwa tegemea kule nyumbani hata kutambulisha Ifakara kule, utaratibu upo.
Okay, Chino bwana.
Watu wasubiri tu kuona vinavyoendelea. Surprise, ndio maana nimesema surprise ziko nyingi. Au niongee in English?
Au sio? Unaweza kuelekeza pia na hiyo.
Chape.
Wale wachapie tu.
I want to talk for all the people, the big fan for Chino Wanaman and Wanaman Gang.
Yeah.
I can approach something. I inviting for all of the people, the big fans for Chino Wanaman, coming to Ifakara Morogoro, the main day for Sumu main day. So I think I can see a lot of people this the 28. So welcome, come to enjoy together.
Yeah. Hebu tupe kwenye hili wewe na Diamond, tuna kipi ambacho kinaendelea pia?
Kwanza naheshimu na namshukuru sana kwa upendo ambao ameufanya na anauonyesha kwangu mimi na hata kwa watu wengine. Kwa sababu unavyoniuliza mimi leo hapa tayari mna watu mmehoji kama milioni ambao wanasapotiwa na huyo brother ambao kawasapoti. So hii ni heshima na upendo mkubwa kwa kaka zetu kwa hichi ambacho anakifanya, na hasa my brother Diamond.
Yeah.
Ni upendo, hamna kingine chochote mimi nachoweza kumpa, na wala siwezi kufika kwa kitu chochote ambavyo yeye amefanya. Kwa hiyo kufanya hivyo, kuonyesha love, kushow love kwa kucheza nyimbo yangu, kwa kunisupport ni baraka kubwa sana. So namshukuru, sina cha kumlipa zaidi, atabakia kuishi moyoni tu. Unajua ni kitu ambacho sikukitegemea. Mimi huwaga nafanya tu vitu vyangu. Kwa hiyo inanipa jibu kwamba vijana zangu wote wanaofanya kazi wafanye kazi tu, wafanye kazi, vingine wasivipe nafasi katika maisha yao.
Yeah.
Itawasaidia kuweza kupata nafasi ya kulinki na kaka zetu na wao kuwa na moyo wa kutusupport sisi.
Okay.
Yeah.
Pengine hapo kile ambacho Diamond amekifanya ni remix inatoka lini sasa? Tutegemee mwaka huu ama kwenye EP pia itakuwepo?
Ni surprise, lakini kwenye pita kwa hivyo ni surprise, siwezi kuongea sana, ila remix ipo na inatoka muda wote, inadondoka, na ikidondoka naombeni muisupport kwa sababu ni vijana ambao bado kama hivi mnaona najitafuta.
Au sio?
Kaka zangu wanavyotokea kunionyesha, kunitia moyo, na nyinyi mnapaswa kuendelea kunitia moyo.
Speaking from hiyo
Tumalizie kwanza hilo. Moja vitu ambavyo Diamond pia aga anavizingatia sana kwenye kazi zake ni kuangalia ubora pia. Naamini hata kwenye Bongo Man kuna vitu ambavyo ameviangalia na akaviona viko wanda sana yani.
Yeah.
Diamond ulivyoongea naye alikwambia ni kitu gani amekipenda kwenye Bongo Man?
Mimi sijawahi kupata nafasi ya kuongea naye, ila mara nyingi tunakutana tu katika movement, nikimsalimia ananipa maneno mawili matatu ya kunitia moyo, kunijenga.
Yeah.
Inaonyesha tu jinsi gani ana upendo. Ni mtu ana upendo tu na anapenda watu wengi, anawasupport watu wengi.
Yeah.
Na mara nyingi watu wenye upendo ndio wanaongozwa kwa kusemwa vibaya. Kwa hiyo naomba nyinyi muwe mabalozi, muwe mnatetea hivyo vitu. Mkiona watu ambao wanaongelea vibaya kuhusu yeye au kuhusu kaka brother mwingine yoyote, msiwape hata interview, kwa sababu kinachotakiwa ni kujenga upendo na kuendelea kudumisha hii mizizi ambayo kaka zetu wanaionyesha kwetu sisi sasa hivi, kwa kama hivi, kwa kunisupport, kwa kufanya nini.
Yeah.
Kwa watu kama sio kwa disappoint, tuache wapumzike, waendelee kufikiria muziki. Nitaendelea kulaumu, oh, afiki kwa afiki, kwa sababu ni wenyewe kumbe mnasababisha stress za watu kutokufika huko.
Oh.
Kama hivi mna kitu kidogo mnamsupport, mnamuattack, anaanza sasa kufocus na vitu vingine, anashindwa kuconcentrate kwenda mbele. Yeah.
Lakini hapo hapo kwenye kuataki na kupongeza, nadhani tuzungumzie show ya Diamond juzi, AFCON kule alikuwa anaifanya kwenye tuzo za CAF. Moja ya vitu ambavyo watu wamevizungumza sana ni show ambayo Diamond alifanya, watu wakajaribu wengine kuisema kama bana, mbona kama iko sawa na nini, na nyimbo alizozi perform sana sana zilikuwa ni nyimbo za kudance ambazo wewe mwenyewe umekuwa ni master sana kwenye hilo. Kwa namna ulivyotazama ile show ya Diamond huko AFCON na nini, ulionaje hasa kwa upande wako? Ni kweli ilikuwa na mapungufu ama ni nini ambacho ulikiona kwenye show ile?
Nisingependa kujibu hilo kwa sababu mimi sio mwanafamilia wa Wasafi. Nafikiri wala sio msemaji wala sio kitu chochote. Mimi ni dogo tu na sina mamlaka ya kumuelezea zaidi. Lakini nitasema kwa ufupi tu, show ni kali na ni msanii mkali na anafanya show kali kila siku.
Kama msanii.